Karibu katika The Gold Voice na MC Kakatiba Official. Katika siku ya leo nimekuandalia mada amazing na adhimu na very important kwenye mahusiano yetu ya kimapenzi ya kuheshimiana ndani ya mahusiano. Sasa moja ya kitu ambacho kimekuwa kikiathiri mahusiano ya watu wengi sana ni pamoja na kuto kuheshimiana. Sasa kuheshimiana kwenye mahusiano kuna faida kubwa sana. Moja, mwenzi wako anapokuwa anagundua kwamba unamheshimu na unamthamini, anafurahi sana. Yaani anakuwa free anapokuona, anaenjoy, anapata afya. Ya, anapata afya vizuri sana. Ni kwa nini anapata afya? Anakutana na mtu kwanza anamheshimu. Ya, lakini pia faida nyingine ya kumheshimu mwenzi wako, unajiongezea thamani kwake. Manake anapogundua kwamba mwenzi wangu ananiheshimu, manake hata kama akikutana na vishawishi vingine, akifikiria anaona kwamba yule mtu mpaka nimtende hivi, kuna kitu gani ambacho anakifanya kwangu? Ananiheshimu, ananipenda. Kwa hiyo unajiongezea thamani kwake. Sasa kujiongezea thamani kwake inakuongezea ladha nyingine ambayo itakuwa inafanya mtoto wa baba mkwe aendelee kukuwaza moja kwa moja. Lakini pia kitu kingine ambacho very important, mwenzi wako anapogundua kwamba unamheshimu ni kukujali. Ya, anakujali, anakutunza, anaweza akajinyima vitu vingi sana asivifanye kwa sababu yako. Anaweza akalala njaa akuletee wewe. Anaweza asivae yeye akakuvisha wewe. Wakamshangaa kabisa kwamba mbona mwenzi wake, mke wake anapendeza anang'aa, yeye kafubaa. Hapana, ana struggle kwa ajili ya mtu ambaye anamheshimu. So kuna umuhimu mkubwa sana. Lakini kitu kingine ni kukuhudumia ipasavyo kwenye tendo la ndoa. Hichi kitu ni very important. Watu wengi sana wanahudumiwa vizuri kwenye ndoa, sio tu kwa sababu wewe ni mrembo, sio tu kwa sababu kwamba wewe ndio mwanamke pekee ambaye labda dunia nzima. No, unamheshimu mwenzi wako. Sasa unapomheshimu mwenzi wako, anapata hisia kali za nguvu na anaona wajibu wake kukuridhisha wewe katika tendo la ndoa. Lakini anapogundua kwamba wewe humheshimu, hisia zake zinafariki. Moja ya watu ambao wanaonyesha moja kwa moja hisia zao zinafariki kwa wenzi wao wanapogundua hawawaheshimu ni mwanaume. Utamnywesha dawa za nguvu za kiume, atakula mkongo, mwisho wa siku ataharibu mfumo wake wa uzazi bure. Ni kwa sababu tu umheshimu. Na mwanamke ni ngumu sana kugundua kwamba ameathirika, ila ataact kama anaridhika, atakupa ushirikiano, lakini kisaikolojia, kwa sababu umheshimu, anajua ameathirika, atakuwepo tu kimwili. Ni vyema sana kuheshimiana ndugu zangu kwenye maisha yetu ya mahusiano, kuna faida kubwa sana na tutaenjoy maisha yetu. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.